Wow, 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 what a place. Sehemu moja hivi ya kitalii sana. Huku itabidi mkubwa Amor Amor.
Yes, mkuu.
Jina lako kidogo alikilikikiki kwangu ni Amor Amor.
Ni Amour, Amour. Amour.
Amor.
Yes.
Wewe ndio mwenye nyumba ambaye mnyamwezi kuliko wote.
Cousin. Cousin.
What a voice. Cousin. Baada ya mama mwenye nyumba wake hizo hizo business hizo biashara ambaye alitoka Mbeya na kuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Alifikia Sinza E pale tukapiga story na mama Kapange. Leo tuko na msanii mwingine. Huyu jamaa ni heavyweight. Huyu jamaa ana records nyingi. Huyu jamaa ana historia kubwa. Amefanya vitu vingi sana kazi ni huyu jamaa. Lakini mwenye nyumba wake huyu sio baba mwenye nyumba. Tunaweza kukuta bro mwenye nyumba, kaka mwenye nyumba.
Yeah. Ingawa Professor J ni I used to call him a brother too, kwa sababu yes, kwa sababu unajua mshakuwa vijana, lakini yeye alinizidi umri kidogo, lakini it doesn't matter kwamba unakaa katika sehemu gani, wote we are brothers.
Brother. Wow, cousin. Professor J, Heavyweight MC, J wa Mitulinga, Joseph Haule, mheshimiwa saizi. Kunavyotaji jina lake inabidi utai kwa tahadhari kidogo. Uongo jirani yetu?
Ah, kweli kabisa.
Na sasa kwenye kikao cha bunge tutampigia simu baadaye. Jamaa baada ya kutoka nyumbani kwao Kimara maskani pale, akaenda Tanga. Unakumbuka J aliacha kazi ya kampuni fulani ya mitandao ya simu, akaamua kufanya mziki rasmi. Sasa alipokuja Dar es Salaam kufanya mziki rasmi kazi, sehemu ya kwanza kupanga, alipoanza kutafuta haso zake, kutafuta njia ya kutoboa kwenye muziki, sehemu ya kwanza kupanga ilikuwa ni nyumba ya huyu mshikaji. Miaka gani sijui, ila je ameniambia ngoma ya starehe ya Feruzi ile waliandikia mle ndani. What a history Amor.
Namkumbuka Professor J na history naye ndefu kidogo, lakini kwa ufupi Professor J kwa mara ya kwanza mimi namfahamu wakati yuko na kundi la HBC Hard Busters, yes.
HBC Hard Blasters.
Lakini baada ya hapo, what surprise ambao nilikuja kuona kwa Professor J kuja kuwa mpangaji wangu, it was like a shock. Lakini bahati mbaya wakati Professor J anakuja sikuwepo mimi hapa, nilikuwa nafikiri niko safari. Kwa alipokelewa na marehemu mama yangu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Professor J wakati marehemu bi mkubwa ananipigia simu, nikamwambia mchukulie kama mimi kwa sababu sisi wote ni vijana. Sasa baada ya hapo to Professor J tukaja kuwa karibu sana. Kwa hiyo niko na Professor J kama alikuwa kama mpangaji wangu, lakini kwa sasa ni watu ambao tupo karibu sana, tunaongea mambo mengi, tunashirikiana mambo mengi. Ni mtu ambaye tuna history kiasi kidogo.
Niambie pia kwamba kipindi hicho lifestyle Professor J ulipokuwa unakaa naye ndio wanatafuta njia za kwenye muziki baada ya kutoka Hard Blasters. Hivi ilikuwa tayari ni professor bado ni J?
Alikuwa ni Niga J anaelekea kwenda kwenye profesa, na naweza nikamwita alikuwa profesa kwa sababu Professor J ni chuo ambacho kimewatoa niseme wasanii wengi ambao wamefuata njia zake. Kuitwa profesa, nafikiri anastahili kupewa heshima zaidi ya profesa ambao sijui nitamuhitaji. Labda nimvishe icon, nimseme King Professor.
King Professor na deserve kabisa kazi ni huyu jamaa. Niambie kipindi hicho Prof ananiambia DJ Choka na wasanii wengine wengi sana kina Adil ilikuwa ndo maskani yao pale kwenu Sinza E kwenye nyumba alompangisha ile. Niambie vibe ya pale wasanii wanapokuja, Professor J ipo ndani.
Cha kuweza kukwambia, DJ Choka kama DJ Choka ni mdogo wangu sana. Nakumbuka enzi hizo alikuwa anatafuta ni jinsi gani ya kuweza kuwa na Professor J. So mimi hapa kwangu sio kule chini, namaanisha huku juu nilikuwa na gym moja kubwa sana. Kwa hiyo yes, vijana wengi wa Sinza wanakuja katika gym.
Huko Sinza Koremi.
Kwa wakishafika kwenye gym yangu wanatafuta ni jinsi gani ya kukutana na Professor J, kwa sababu watu wanajua akienda pale kwa Amur Professor J ndipo alipo. Kwa hiyo DJ Choka alianza mazoezi ya gym ili aweze kukutana na Professor J. Akawa anajipa ile hali ya heavy weight. Kwa hiyo akiwa anakuja hapo naambia wewe nenda kakae pale kamsubirie. Nenda kakae pale kamsubirie, utamuona tu. Kwa na I'm sure from there, kuanzia pale Professor J ndipo alipempick
DJ Choka.
DJ Choka. Kuna kama ka chemistry fulani kaliingia kati ya Professor J na DJ Choka. Kuna incident moja ambayo inanifurahisha sana.
Ipi?
Professor J alimuona DJ Choka kuna pensi moja alinunua ya kijeshi. Alafu ile pensi Professor J kila alipokuwa akiitafuta ilikuwa ngumu sana yeye kuipata. Akamwambia we, hii pensi inanifaa mimi, hii ya kwangu mimi. Na ile pensi kama sikusei ilitokea incident tena, nikakutana na Professor J, tulikuwa Njombe.
Kwa hiyo tulikutana Njombe, Professor J alikuwa anapiga show. Enzi hizo show anaandaa msanii mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa Professor J alikuwa na Chidi Benzino, sasa hivi tunamjua kama Chidi Benz.
Chidi Benz.
Tulikuwa na Simple X, Adili sikumbuki kama alikuwepo, na jamaa mmoja alikuwa ni kama gateman wa Professor J, alikuwa anaitwa Kibabu Rasta, mtoto mmoja wa Magomeni.
Atakuwa alikuwa mbabe sana huyo.
Kibabu alikuwa mwembamba sana, alikuwa mtu mmoja hatari sana. Hebu mwambie Professor J mwenyewe atakwambia. Katika ile show ilibidi sasa mimi baba mwenye nyumba nikae getini kwa sababu ya mazoezi, Professor J akaniweka getini. It was amazing. Lakini Professor J, he's a truly professor katika muziki.
Wow, umeona story kama hizo cousin. Yaani kuishi na Professor J, yani kumpangisha na kuwa ndo baba mwenye nyumba au kaka mwenye nyumba, hata dada mwenye nyumba, sio kitu kidogo. Kwanza kwenye miamala, Professor alikuwa analipa kodi vizuri kweli?
Professor alikuwa hana shida, ingawa nakumbuka kuna incident ndogo ilitokea kitu ambacho Professor, na glasi zako hapa, ukitaka hapo utakuja kuzifuata glasi zako, zipo hapa nyumbani.
Nadhani anasikia sasa hizi.
Unakumbuka kuna glasi alizichukua Bi Mkubwa, marehemu Bi Mkubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, kuna glasi fulani zinang'aa hivi za glasi fulani amazing amazing, na kuna glasi yako moja ya Grants ile ipo hapa, lakini kwenye kulipa hana shida. Yes, hiyo incident naomba nihifadhi kidogo.
Tunaweka password.
Yes.
Kazi inajiongeza tu. Kama mama mwenye nyumba alichukua glasi za Prof, unajua nini kilitokea?
Big Chawa nikukundie.
Jamani. Kazi usintaji.
Planet Bongo, planet, planet Bongo, planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.